Nitoe tena pongezi zangu za dhati kwa CEO na timu yako ya PADI kwa jitihada zako hasa kuwakomboa Watanzania wa kipato cha chini. Kama tunavyojua, serikali yetu ya awamu ya tano inamwangalia sana mtu mnyonge. Kwa hiyo PADI iliona ilenge watu wanaishi katika mazingira hatarishi ili waweze kupata nini? Ujuzi. Kwa hiyo pia nikushukuru PADI kwa hiyo kazi uliofanya kushirikiana na PACT. Sisi kama serikali tunatambua sana shirika la PADI. Tunatambua michango yenu PADI. PADI kama shirika ambalo lisilo la kiserikali linaunga sana mkono jitihada za rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. PADI kwa kutumia programu zake mbalimbali zinawasaidia sana Watanzania. Tunajua wazi kwamba PADI kwa kutumia kizazi kipya ambayo inafadhiliwa na PACT imewasaidia vijana wetu. Kila mtu anajua. Uongo kweli? Pia PADI wana mradi mwingine ambao unasema Tulonge na Boresha Afya Yako, unashughulika masuala ya malaria. PADI inafadhili huo mradi. Pia PADI inafadhili mradi wa wazee. PADI inatoa misaada mbalimbali ya kisheria. PADI inafanya shughuli nyingi sana katika serikali yetu. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima tutambue mchango wa PADI kwa maendeleo ya Watanzania. Mbarikiwe sana PADI.
Amina.
Hii PADI kwa kutumia mradi wake kwa uliofadhiliwa na PACT una programu ya miaka kama mitatu kuanzia 2017 mpaka 2021. Kwa kutumia mradi huu wa kizazi kipya ndio uliotufanya leo tukutanike hapa, kwa sababu umewawezesha vijana hawa kupata huo ujuzi, na katika vijana hao wamehitimu katika nyanja mbalimbali. Hapo tunakuta tuna washonaji, tunawakuta waungaji vyuma, tunawakuta mafundi magari, tunawakuta wataalamu wa masuala ya saluni, wamepata wengine ujuzi wa masuala mapishi, ufundi mabomba, useremala, uwashi na ujenzi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mradi wa PADI, mradi wa kizazi kipya ambao umefadhiliwa na PACT wakisaidiana na PADI umeleta maendeleo chanya katika serikali yenu. Naendelea tena kuwapongeza wote kwa pamoja.